Jahazi TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu mlezi ambaye katuwafikisha tena tumekutana katika kipindi chetu hichi cha Quran Circle, kipindi ambacho kinarushwa na Jahazi TV Online. Leo insha Allah tutaondokea katika aya nambari 23 ya sura hii tukufu, Suratu A'raf. Msomaji wetu nambari 1 atatusomea kuanzia aya ya 23 hadi aya ya 30 ya sura hii tukufu. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Ya bani Adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khayr dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha' ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Qul amara rabbi bil qist wa aqimu wujuhakum 'inda kulli masjidin wad'uuhu mukhlisina lahu ad-din kama bada'akum ta'udun. Fariqan hada wa fariqan haqqa 'alayhim ad-dalalah innahum ittakhadhu ash-shayatina awliya'a min duni Allahi wa yahsabuna annahum مهتدون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 1 ambaye ametumalizia hadi aya ya 30 ya Suratu A'raf. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii ameendelea kwanza kueleza kuhusiana na toba ambayo walifanya Nabii Adam alayhi salam pamoja na mke wake Bibi Hawa. Kwa toba hiyo basi Mwenyezi Mungu aliwasamehe makosa yao, lakini pia akawarejesha duniani, akawaambia mnapaswa kuenda huko duniani na mtaishi huko, baadhi yenu kwa baadhi ya wengine mtaishi maisha ya uadui, lakini huko duniani mtakaa kwa muda, kisha mtaondoka, mtakufa, mtaingia katika ardhi na baadaye mtakuja kufufuliwa. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza wanadamu kwamba yeye ametuteremshia mavazi ya aina mbalimbali, mavazi ambayo yanastiri aibu zetu, lakini pia mavazi hayo ni pambo. Lakini pia akatutaka tujipambe zaidi na vazi la uchamungu, kwani hilo vazi la uchamungu ndio bora ikiwa sisi tunafahamu na tunakumbuka hivyo. Kisha akatuonya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tusije tukamtii sheitani tukafuata nyayo zake sheitani, akaja akatutoa katika taa ya Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo alimtoa baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Aliwatoa katika taa ya Mwenyezi Mungu na ikawa ndiyo sababu ya wao kuonana yeye na mke wake kuonana aibu zao, kwani Allah anatueleza kwamba yeye sheitani anatuona sisi pasipo na sisi kumuona yeye sheitani, na yeye sheitani Allah amemjalia kuwa ni kipenzi cha wale watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kueleza kwamba baadhi ya watu makafiri wa Maka kwa wakati huo walikuwa wanapoonywa kwa mambo kama haya, wao huendelea na mambo yao machafu, na huwa wanasema kwamba sisi tumewakuta baba zetu ndio wanafanya machafu haya na sisi ndio tunayaendeleza, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi kufanya machafu haya. Basi waambie Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu yeye haamrishi watu kufanya uovu, wasiseme kwa Mwenyezi Mungu mambo ambayo wao hawayajui. Tena waeleze kwamba Mwenyezi Mungu yeye ameamrisha watu kufanya uadilifu na kusimamisha nyuso zao katika misikiti ya Mwenyezi Mungu, yani kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakasa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa wanatakasha kwa ajili yake dini, kwa sababu siku moja kama alivyoanzisha kuwaleta duniani ndiyo kama hivyo atakavyowarejesha mbele yake. Basi kundi katika watu baada ya kupata mawaidha hayo liliongoka, lakini na kundi jingine limethibitikiwa yeye na upotevu. Kundi hilo ambalo limethibitikiwa na upotevu ni kwa sababu wao wamemfanya sheitani kuwa ndiyo rafiki yao kipenzi, kinyume cha Mwenyezi Mungu, na wao wakadhani kwa kufanya hivyo kuwa watakuwa wameongoka. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka na atuepushe kumfanya sheitani kuwa ndiyo rafiki yetu.
Amen.
Tunaendelea sasa, tunamkaribisha msomaji wetu nambari 2, atatusomea kuanzia aya ya 31 hadi aya ya 37 ya suratu Al-A'raf. Ustadh, falyatafaddal. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 2 ambaye ametusomea hadi aya ya 37 ya suratu A'raf. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuita kwa wito maalum sisi wanadamu na kututaka tuchukue mapambo yetu wakati kile tunapokwenda msikitini, yaani tuvae nguo ambazo ni za heshima na ambazo zinapendeza wakati tunapokwenda kutekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tule na tunywe pasipo na kufanya uharibifu, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale watu ambao wanafanya uharibifu. Kisha akatueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna mtu mwenye haki ya kuharamisha mtu kuvaa mapambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ameyatoa kwa ajili ya waja wake, lakini pia kula vyakula vizuri ambavyo Mwenyezi Mungu amevijalia hivyo kuwa ni riziki kwa waja wake. Hivyo Allah amevitoa kwa ajili ya waumini hapa katika maisha ya duniani, lakini viko maalum kwa ajili yao tu siku hiyo ya Kiyama. Basi hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba yeye anazipambanua aya zake kwa watu wenye kufahamu. Lakini anatueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba alichokiharamisha yeye ni watu kufanya mambo machafu ambayo yamebainika kwa waziwazi na ambayo yamejificha, lakini pia kutenda madhambi na kufanya jeuri pasipo na haki. Lakini pia ameharamisha kumshirikisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo ambayo yeye hajayateremshia hoja. Na pia ameharamisha Allah kusema kwa Mwenyezi Mungu mambo ambayo hatuyajui. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyatekeleze yale ambayo ametuamrisha tuyafanye na tuyawache yale ambayo ametukataza. Hivyo hivyo Allah anaeleza kwamba kila umma, yani kila mtu anayo ajali yake na anao muda wake ambao huo utakapokwisha basi ataondoka katika ulimwengu huu wa dunia, na wakati utakapokuja muda huo basi mtu haitocheleweshwa saa yake wala haitotangulizwa. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akarudi tena kutuita kwa wito maalum sisi wanadamu, akatueleza kwamba wakati ambapo watatujia mitume hapa katika ulimwengu wa dunia, wakaja wakatusomea aya zake Mwenyezi Mungu Subhana, basi wakati huo mtu ambaye atawatii na kuwafuata hao mitume na akafanya matendo yaliyokuwa mazuri, mtu huyo hatakuwa na hofu wala hatahuzunika. Lakini wale ambao watawakadhibisha mitume na wakajikweza wakafanya kiburi kutokana na hayo maelezo ambayo mitume wameyatoa, basi hao watakuwa ni katika watu wa motoni na huko motoni wataishi milele. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwamba hakuna mtu aliyedhulumu zaidi nafsi yake kulikoni mtu ambaye anamzulia Mwenyezi Mungu mambo yaliyokuwa ya uongo au akazikadhibisha na kuzikanusha na kuzikataa aya za Mwenyezi Mungu Subhana. Tena akaelezwa kwamba watu wenye sifa hizo watakuja kupata sehemu yao ya ubaya ambayo imeandikwa kutoka katika kitabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kueleza kwamba watu hao wabaya wengine huendelea na uovu wao wakati wote wanaoishi duniani mpaka watakapowafikia wao malaika wa mauti ambao wanahusika na kutoa roho zao. Hapo watauliza, mlikuwa nyinyi mnaomba wasiokuwa Mwenyezi Mungu, leo wako wapi wale ambao mliokuwa mnawaomba wasiokuwa Mwenyezi Mungu? Basi nao watu watajibu, wallahi leo wametupotea na wala hatuko nao. Na wenyewe watashuhudia kutoka katika nafsi zao kwamba watu wao walikuwa ni watu wenye kumkataa na kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah atuepushe kutokana na watu ambao wanampinga na kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Amin.
Sasa tunaendelea na msomaji wetu nambari 3 ambaye atatusomea kuanzia aya ya 38 hadi aya ya 43 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala adkhulu fi umamin qad khalat min qablikum minal jinni wal insi fin nar. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idha iddarakuu fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim 'adhaba rabbana haula'i adalluna fa'atihim 'adhaban dhi'fan minan nar. Qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Wa qalat ulahum liukhrahum fama kana lakum alayna min fadlin
فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 3. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ameendelea kueleza kwamba wale ambao zitatoka roho zao hali ya kuwa wao ni watu waovu, basi siku hiyo ya hukumu watakuja kuambiwa kwamba ingieni nyinyi pamoja na nyumati ambazo zimepita kabla yenu katika wanadamu na majini, yote ingieni katika moto wa Jahannam. Na kila wakati ambapo itakuwa wanatupwa humo, basi watakuwa wanafuatishiwa na laana ziwashukie juu yao mpaka wakati ambapo watakuja kujaa katika huo moto wa Jahannam. Walioingizwa mwisho watasema kumwambia Mwenyezi Mungu Mola wao mlezi kwamba Mwenyezi Mungu Mola wetu mlezi, hawa watu ambao tumewakuta ndani ya hii Jahannam, wao ndio waliotupoteza sisi mpaka na sisi wa mwisho tukaja tukaingia katika Jahannam. Basi tunakuomba wape hawa adhabu ya mara mbili zaidi, adhabu ya nyongeza zaidi kulikoni sisi katika moto. Lakini Mwenyezi Mungu atajibu, nyote wote kwa pamoja watapata adhabu ambayo ni ya nyongeza, lakini wao hawafahamu. Lakini mjadala huo na hawa ambao wameingizwa mwanzo na wao hawatokubali, watarudi na wao kuwaambia walioingizwa mwisho kwamba nyinyi hatukuwa sisi tuna ubora wowote kwenu, wala hatukuwa sisi tuna nafasi yoyote kwenu ya kuwazuilia nyinyi kutokana na njia ya Mwenyezi Mungu. Leo kwa uasi wenu mmefanya mpaka mmekuja kuingizwa katika huu moto wa Jahannam, basi ionjeni adhabu kwa yale ambayo nyinyi mlikuwa mnayachuma. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kwamba mtu ambaye atakuwa amezikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na akawa amejikweza kwa kuzifanyia kiburi aya za Mwenyezi Mungu, basi mtu huyo haitofunguliwa kwa ajili yake milango ya mbingu baada ya kuondoka duniani, wala hatoingia peponi mtu huyo mpaka siku ambayo ngamia atapita katika tundu ya shindano. Lakini malipo kama hayo Pia watalipwa watu waovu na watu washenzi. Tena makazi yao itakuwa ni kwenda kukaa katika moto wa Jahannam. Huko kwenye moto wa Jahannam watakwenda kupewa magodoro ya kulalia, lakini pia watapewa na mabeshiti ya kujifunika. Na malipo kama hayo Mwenyezi Mungu huwa anawalipa watu madhalim. Tunamuomba Allah atulinde kutokana na watu wa aina hiyo. Na wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, Allah anasema sisi hatuikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kwa kile ambacho ina uwezo nacho. Basi hao watakuwa ni katika watu wa kwenye mabustani na watakaa humo mabustanini mwao milele. Na baada ya kuingia katika mabustani hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondosha baina yao zile chuki ambazo zilikuwa zimejengeka baina yao kule duniani, huku wakiwa wanastarehe katika mabustani yao na inapita chini yake mito ya aina mbalimbali. Nao watasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza katika ulimwengu wa dunia mpaka leo, ametuongoza tumekuja kuingia katika mabustani haya, na wala sisi tusingelikuwa ni wenye kuongoka kama yeye Mwenyezi Mungu Mola wetu hajatuongoza. Kwa hakika watathibitisha kwamba walijiliwa na mitume wa Mwenyezi Mungu waliwajia kwa haki, na siku hiyo wataitwa na watausikia wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ukiwaita kwa kusema, hiyo ndiyo pepo ambayo mumerithishwa nyinyi kwa sababu ya yale ambayo mlikuwa mnayafanya kule duniani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atuwezeshe na atuongoze ili tuende tukarithishwe pepo hii.
Amin ya Allah.
Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 4 ambaye atatusomea kuanzia aya ya nambari 44 hadi aya nambari 51 ya sura hii tukufu, Suratu A'raf. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 4 ambaye ametukamilishia mzunguko wetu huu wa kwanza wa kipindi chetu hichi cha Quran Circle. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kueleza kuhusiana na watu hawa wa janna, watu wa kwenye mabustani. Allah na sisi atujalie tuwe katika watu hao. Watu wa kwenye mabustani hawa, watu wa peponi, watawaita watu wa motoni, kisha wawaambie, sisi watu wa kwenye janna tumeyaona yale ambayo Mwenyezi Mungu Mola wetu ametuahidi ya kweli, leo yametimia. Basi je, na nyinyi watu wa motoni mumeyaona yale ambayo Mwenyezi Mungu Mola wenu ameahidi ya kweli? Nao watajibu, ndiyo, tumeyaona kama vile ambavyo tumeahidiwa. Basi baina yao atanadi mwenye kunadi aseme, laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie madhalim ambao walizuilia watu kutokana na njia ya Mwenyezi Mungu na wakaweka vikwazo watu katika kuifuata hiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao wakawa hawaiamini akhira. Na baina ya watu hawa, yani baina ya watu wa janna na baina ya watu wa nar, kutakuwa katikati yake kuna kizuizi. Lakini na katika sehemu yenye ukuta hapo patakuwa pana watu ambao wao watakuwa wamewekwa hapo ukutani, na watakuwa wakiwafahamu wale watu wa janna na hawa watu wa nar kwa majina yao na kwa alama zao. Watu hawa watakaokuwa ukutani ni watu wa Araf, ambao wao inasemekana mizani zao zitakuwa zimewiana baina ya matendo mema na matendo yaliyokuwa mabaya. Hapo watanadi hawa watu waliokuwepo katika hiyo sehemu ya ukuta, watanadi kuwaita watu wa peponi na wawaambie watu wa peponi, amani za Mwenyezi Mungu zikushukieni huko mliko. Wao wanatamani kuingia, lakini bado hawajaingia katika hiyo pepo. Na wakati zitakapogeuzwa nyuso zao hawa watu wa ukutani, zikigeuzwa nyuso zao kuangalia watu wa upande wa motoni, basi watasema, Mwenyezi Mungu Mola wetu, usitufanye sisi kuwa ni miongoni mwa watu madhalim. Na watu hawa wa ukutani watawaita watu ambao watakuwa wanawafahamu vizuri kwa majina na kwa alama zao, na huku wawaambie kwamba hayakukufaeni nyinyi yale ambayo mlikuwa mnayafanya, wala wingi wenu haukukufaeni chochote kutokana na siku hii ya leo, wala kwa kile kiburi ambacho nyinyi mlikuwa mnakifanya, leo mmekuja kuangukia katika moto wa Jahannam. Hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewaapia kwamba wao atawapa rehema zake, yani watu wa janna. Atawaambia na hawa watu wa Araf baada ya muda ambao mwenyewe atakuwa anaujua na anautaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wataambiwa kwamba ingieni katika mabustani yaliyokuwa mema, msiwe na hofu wala msihuzunike. Na watu hao wa upande wa janna na watanadi watu wa upande wa motoni kuwaita watu wa upande wa janna, watawaomba katika maji au vyakula vingine ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa kama ni riziki watu wa janna, kwa sababu motoni kutakuwa hakuna chakula ambacho kitamkinaisha mlaji wake, wala kinywaji ambacho kinaweza kukata kiu ya yule ambaye atakuwa anahitaji maji. Hivyo Watakapoomba watu wa motoni kuwaomba watu wa peponi kwamba wapewe au wagawiwe maji au chengine ambacho Mwenyezi Mungu amewaruzuku huko katika janna, basi watu wa janna nao watajibu kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ameharamisha hivyo kwa watu makafiri ambao waliifanya dini yao kama ni upuuzi na mchezo katika uhai huu wa duniani, na yakawadanganya wao maisha ya duniani. Basi siku hiyo Allah anaeleza kwamba siku hiyo atawasahau hawa watu waliofanya hivyo kama wao vile ambavyo walisahau kukutana na siku yao hii, na wakawa wao wanazipinga na kuzikanusha na kuzikataa aya za Mwenyezi Mungu mshindi mtukufu. Tunamuomba Allah atujalie tuwe katika watu wa janna na tusiwe katika watu wa motoni. Mtazamaji wa Jahazi TV Online, tunaendelea na kipindi chetu cha Qur'an Circle. Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 1 ambaye atatuanzia mzunguko wetu wa pili wa kipindi chetu hichi, ambao huo pia utakuwa ndio mzunguko wetu wa mwisho, na atatusomea kuanzia aya ya 52 hadi aya ya 57 ya Suratu Al-A'raf. Ustadh, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 1. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 52 anaendelea kueleza kwamba hao watu ambao hawakutenda vyema katika ulimwengu huu wa dunia, kwa hakika walijiliwa wao au waliletewa wao kitabu ambacho kilipambanua kwa elimu, na kitabu ambacho kilitoa uongofu, na kitabu ambacho kilikuwa ni rehma kwa watu waumini. Yani wao kitabu hichi cha Qur'an waliamua kukiacha na kukitupa nyuma ya migongo yao. Basi wakawa hawana wanachosubiri isipokuwa wanataka tawili ya mambo, yani ufafanuzi hasa wa mambo na ukweli wa mambo uwafikie. Basi siku ambayo tawili ya mambo ilikuja, wakasema wale ambao waliacha sehemu ya kitabu hicho tangu hapo zamani kwamba walitujia sisi mijumbe wetu kwa haki. Basi je, leo yupo mtu ambaye atakuja kutuombea sisi au akatuombea turejeshwe tena duniani tuende tukatende mengine, matendo mengine ambayo sisi tulikuwa hatujawahi kuyatenda? Yani wataomba kwamba warejeshwe duniani ili waje watende matendo yaliyokuwa mema, jambo ambalo litakuwa haliwezekani kwa wakati huo. Lakini Allah anathibitisha kwamba wao watakuwa wamezitia katika hasara nafsi zao, naye atakuwa yamewapotea yale ambayo wao walikuwa wakiazusha. Kisha Allah akaeleza kwamba hakika Mola wetu sisi ni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ameziumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6, kisha yeye akatawala katika arshi yake. Yeye huwa anauingiza usiku, huwa anaubadilisha, anauvisha usiku ndani ya mchana, huo usiku hufuata mchana taratibu. Lakini na jua na mwezi na nyota, vyote hivi vipo katika utiifu kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio muumbaji na yeye ndiyo mwenye kuamrisha. Basi ametakasika na kila sifa mbaya na pungufu Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa vilimwengu vyote. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutueleza kwamba tunapaswa sisi kumuomba Mwenyezi Mungu kwa hofu na huku tukiwa ni wanyenyekevu, kwani kwake yeye Mwenyezi Mungu hawafaulu watu wenye kuruka mipaka, yani wasiomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala hatupaswi kufanya ufisadi katika ardhi baada ya kuwa tayari hii ardhi imetengenezwa, na tunapaswa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa hofu, lakini pia wakati huo huo tukiwa tunatamaa kwa kile ambacho tunamuomba, kwani hakika yeye Mwenyezi Mungu, hakika rehema zake Mwenyezi Mungu zipo karibu mno kwa watu wenye kufanya ihsan. Na yeye Allah ndiye ambaye ameutuma upepo, upepo ambao unabashiria kwa rehema ya Mwenyezi Mungu mshindi mtukufu. Basi upepo huu huwa unayabeba mawingu, wakati ambapo mawingu yameshakuwa mazito, basi hupeleka upepo huu mawingu hayo katika miji ambayo imekufa miji hiyo. Basi Mwenyezi Mungu huteremsha katika miji hiyo maji, kwa maji hayo akatoa kutoka katika ardhi kila aina za matunda na mimea. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ndivyo kama hivyo atakapokuja kufufua watu siku ya Kiyama ili wapate kukumbuka. Hivyo tunapaswa sisi tukiwa kama waumini katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhana na kuziamini, kuzisikiliza hizi dalili au miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa ili tupate kufaulu.
Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 2 ambaye atatusomea aya ya 58 hadi aya ya 67 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf.
Barakallahu fikum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنراك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 2 ambaye ametusomea hadi aya ya 67 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba na ardhi iliyokuwa nzuri, udongo wake wenye rutuba, huwa inatoa miche yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, miche mingi mizuri yenye kutoa matunda mazuri. Na ile ardhi ambayo udongo wake sio mzuri, hauna rutuba, huwa haitoi isipokuwa miti michache ambayo haina mazao mazuri sana. Basi kama hivyo Mwenyezi Mungu ndio anazipambanua aya kwa watu wenye shukrani. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kueleza kuhusiana na visa vya nyumati ambazo zimepita kabla ya umati wetu sisi, ili Mwenyezi Mungu aweze kutoa maelekezo kwa watu wa Maka ambao walikuwa wanamkataa na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wako mitume wengi ambao waliwahi kupingwa kabla yake, lakini hao waliowapinga mitume walienda kupata adhabu mbalimbali. Hivyo hili likawa ni onyo kali sana kwa watu wa Maka na kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma huu. Lakini pia ilikuwa ni maliwazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye kwa kuwa anakataliwa, basi ajue kwamba wako ndugu zake katika mitume ambao walipita kabla yake, nao walikataliwa kama hivyo ambavyo yeye anakataliwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuzungumza kwamba yeye alimpeleka Mtume Nuh ambaye jina lake alikuwa akifahamika kwa jina la Abdul Ghaffan, mtume ambaye alipelekwa kwa kaumu yake. Basi mtume huyu akasema katika nasaha za kuwaambia watu wake kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu kwa sababu nyinyi hamuna Mungu mwingine ambaye anastahiki kuabudiwa kinyume chake, lakini pia mimi ninaogopa kwenu nyinyi watu wangu isije ikakupateni adhabu, adhabu ya siku ngumu, adhabu ya siku ambayo ni siku kubwa. Lakini wale ambao walikuwa ni watukufu, wenye mamlaka na wenye vyeo katika kaumu yake, wakasema kumwambia mtume huyu kwamba sisi hatukuoni wewe Nuh isipokuwa tunakuona upo katika upotevu na umepotea upotevu uliokuwa bayana. Basi Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyuna salatu wassalam akaendelea kuwaambia watu wake kwamba nyinyi watu wangu, hakika mimi sikuwa ni mpotevu, sijapotea kutokana na haya ninayoyasema, lakini mimi ni mjumbe niliyetumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Bwana mlezi wa vilimwengu vyote. Nimekuja kwa ajili ya kukufikishieni nyinyi ujumbe utokao kwa Mwenyezi Mungu, na mimi ninakupeni nasaha hizi, na mimi ninayajua mbele ya Mwenyezi Mungu mambo ambayo nyinyi watu wangu hamuyajui wala hamuyafahamu. Hivyo basi isiwe ni jambo la ajabu kwenu kwa kukujieni nyinyi ukumbusho utokao kwa Mola wenu mlezi kupitia mtu ambaye nyinyi mnamfahamu na mnamjua mtu huyo, akaja akakuonyeni, basi nyinyi mnapaswa kumcha Mwenyezi Mungu na kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka ili mpate kurehemewa. Lakini watu wake walimkadhibisha na kumkataa na kumkanusha mtume huyu, mtume ambaye alikuwa ndiyo mtume wa kwanza katika ulimwengu huu kuja kulingania watu makafiri na washirikina. Basi hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuona mtume wake amekataliwa kwa muda ambao alifanya kazi takriban wa miaka 1000 kasoro miaka 50, basi Mwenyezi Mungu akaamua kumuokoa kwa njia ambazo yeye Mwenyezi Mungu aliamua kumuokoa kwa njia hizo, na wale ambao wameamini pamoja naye pia akawaokoa. Inasemekana walikuwa takriban ni watu 80 ambao walimkubali yeye Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na aliwaokoa kwa kuwapandisha katika jahazi au katika mirekebu, na hapo sasa akawaangamiza wale ambao waliwakadhibisha mitume na wakazikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hakika wao wakawa ni watu walioangamia. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaenda kueleza kuhusiana na kisa cha Nabii Hudi ambaye alipelekwa kwa akina Adi, Adi ambaye ni Adi wa kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba na akina Adi nao pia tuliwapelekea ndugu yao Hudi, naye akasema kuwapa nasaha watu wake kwamba enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu kwa sababu nyinyi hamna Mungu mwingine ambaye anastahiki kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye. Kwa nini nyinyi mnafahamu swala hili lakini mnashindwa kumtii Mwenyezi Mungu huyu? Basi watu wakubwa katika kaumu yake wakasema kumwambia yeye mtume wao Hudi, wakamwambia kwa hakika sisi tunakuona wewe Hudi ni mpotevu na ni mjinga na ni mtu ambaye hauna akili, na sisi tuna hakika kwamba wewe Hudi ni mtu muongo. Basi akawaambia Nabii Hudi katika kuwapa nasaha watu wake Kwamba mimi watu wangu sio mpumbavu wala sio mtu muongo wala sio kama sina akili, lakini mimi ni mjumbe niliyetumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Bwana mlezi wa vilimwengu vyote. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanazikubali dawa za mitume na kuzitendea kazi. Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 3 ambaye atatusomea kuanzia aya ya 68 hadi aya ya 73 ya sura hii tukufu, Suratu Al-A'raf. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Awa'ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 3. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kueleza kwamba Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akaendelea kuwapa nasaha watu wake kwa kuwaambia kwamba mimi nimetumwa kukuleteeni ujumbe tu kutoka kwa Mola wangu mlezi, na mimi kwenu ni mtu mwenye kuwapeni nasaha nyinyi, tena mimi kwenu ni mtu mwaminifu. Hivyo imekuwa ndiyo jambo la kushangaza kwenu kukujieni nyinyi ukumbusho kutoka kwa Mola wenu mlezi kwa kupitia mtu ambaye anakuja kukuonyeni nyinyi, na mtu huyu nyinyi mkawa mnamfahamu kwa uhakika kwamba huyu ni fulani. Basi kumbukeni nyinyi watu wangu neema ya Mwenyezi Mungu ambayo kakuneemesheni Neema ambayo ni kukufanyeni nyinyi kuwa ndiyo viongozi makhalifa wa ardhi baada ya kwisha kuwaangamiza watu wa Nabii Nuh, na akakuzidishieni nyinyi Mwenyezi Mungu katika miili yenu na katika viwiliwili vyenu akakuzidishieni nguvu. Basi kumbukeni hizo neema za Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ili mpate kufaulu. Basi watu wa Nabii Hud nao wakamwambia mtume wao kwamba hakika wewe Hudi umetujia sisi eti tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na tuyawache yale ambayo walikuwa wakiabudu mababa zetu. Sisi hatuwezi kukukubali wala kukuamini, na kama wewe ni mkweli basi tuletee hiyo adhabu ambayo unatuahidi kwamba ikiwa hatutoabudu kumwabudu huyo Mwenyezi Mungu Mungu wako, basi itatufikia adhabu hiyo ikiwa wewe unasema kweli. Basi Nabii Hud baada ya mazungumzo marefu na watu wake kukataa, akaeleza kwamba kwa hakika imekwisha kuthibiti kwenu kutoka kwa Mola wenu, imethibiti kwenu hasira ya Mwenyezi Mungu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnakwenda kujadiliana na mimi kuhusiana na Mwenyezi Mungu, kuhusiana na majina ambayo nyinyi mmeapa tu majina hayo nyinyi na baba zenu. Yaani mnakwenda kujadiliana na mimi kuhusiana na waungu ambao nyinyi mnaamua kuwaabudu, waungu ambao ni masanamu mliyoyachonga wenyewe na kuyapa tu majina masanamu hayo. Kwa ibada hiyo ambayo mnaifanya, Mwenyezi Mungu hajateremsha hoja yoyote. Basi endeleeni kusubiri, hakika mimi niko pamoja nanyi katika wenye kusubiri. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba muda ulipofika tulimuokoa yeye Hudi na wale ambao waliamini pamoja naye kwa rehma zitokazo kwetu sisi, na tukakata hukumu kwa wale ambao wamezikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao hawakuwa ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia kuhusiana na watu wa Nabii Saleh bin Qanuq, watu ambao na wao alipelekwa huyu Nabii Saleh bin Qanuq kwa mtume ambaye anaitwa, yeye akiwa ndiyo mtume, akapelekwa kwa kiongozi anaitwa Thamud. Basi naye kama kawaida, kama mitume wengine walivyopita, akaanza kutoa nasaha zake kwa watu wake kwa kuwaambia kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye wao hawana Mungu mwingine asiyekuwa yeye. Kwa hakika umewajia wao ubainifu kutoka kwa Mola wao mlezi, na ubainifu huo ni yule ngamia ambaye wao wenyewe waliomba kwamba wapewe kama ni muujiza kutoka katika jabali gumu ambalo wanalijua ni la muda mrefu. Basi akatoka ngamia akiwa na sifa ambazo wao wenyewe waliamua kuzitaja sifa hizo, na akatoka ngamia huyu hali ya kuwa amekamilisha sifa zile. Basi ngamia huyo wakaelezwa kwamba huyo ni ngamia wa Mwenyezi Mungu na ni muujiza wa Mwenyezi Mungu, na wakatakiwa wamuache ngamia huyo aendelee kuishi na kula katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala wasije wakamfanyia baya lolote, kwa sababu kumfanyia mabaya ngamia huyo kutapelekea wao kwenda kupata adhabu, adhabu yenye kuumiza. Tunaendelea na kipindi chetu, mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV. Sasa tunamkaribisha msomaji wetu nambari 4 ambaye atatukamilishia kipindi chetu hichi cha leo kwa kutusomea kuanzia aya nambari 74 hadi aya nambari 81 ya sura hii tukufu, Suratu A'raf. Ustadh, falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين؟ إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Huyo alikuwa ni msomaji wetu nambari 4 ambaye ametukamilishia kipindi chetu hichi cha leo. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuhusiana na nasaha ambazo amezitoa Nabii Saleh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam kuzielekeza kwa watu wake, akawaeleza kwamba zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu ambazo amekuneemesheni kwenu nyinyi. Katika neema hizo ni kule kukufanyeni nyinyi kuwa ndiyo viongozi katika ardhi hii baada ya watu wa Nabii Hudi, yani baada ya akina Adi. Kisha akakuwekeni katika ardhi, mkawa mnajenga makasri yenu, majumba yenu mazuri, na mkawa mnatoboa majabali kwa ajili ya kujitafutia sehemu za maisha zilizokuwa nzuri kwa wakati huo. Basi kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu ambazo amekuneemesheni, na wala msiende katika ardhi kwa kufanya uharibifu. Basi wakasema wale ambao wamefanya kiburi katika kaumu yake, kuwaambia wale ambao ni wanyonge, yani wakasema wakubwa kuwaambia wale ambao ni madhaifu katika madhaifu ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaambia kwamba nyinyi eti mnajua ya kwamba Saleh ni mtume anayejiita mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhana. Basi na wao wakasema hakika sisi kutokana na utume ambao yeye amepewa sisi tunamuamini. Na wao wakubwa wenye kiburi wakasema kwamba sisi kwa hicho ambacho nyinyi mnakiamini basi sisi tunakipinga na tunakikataa. Basi wakafanya mpaka wakamuua ngamia yule, na wakavuka mipaka itokayo kwa Mola wao mlezi, na wakasema kumwambia mtume wao, ewe Saleh, tuletee basi kile ambacho umetuahidi ikiwa wewe kweli ni katika mitume. Basi Mwenyezi Mungu akawapelekea adhabu ya kuwapigia ukelele mmoja tu, basi wakapambazukiwa wao na asubuhi katika majumba yao hali ya kuwa wamekufa. Basi Nabii Saleh akawapitia watu wake na akasema, nilikuambieni na nilikufikishieni enyi watu wangu Ujumbe utakao kwa Mwenyezi Mungu Mola wangu, na nikakupeni nasaha za kutosha nyinyi, lakini nyinyi hamkuzipenda nasaha zangu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kueleza kuhusiana na watu wa Nabii Lut, watu ambao wao walibuni dhambi, dhambi ambayo haijawahipo kutendwa tangu Mwenyezi Mungu ameiumba dunia mpaka ulipofika wakati wao. Na Allah akaeleza, na Nabii Lut naye pia tulimpeleka kwa watu wake, naye akatoa nasaha kuwaambia watu wake kwamba nyinyi watu wangu, hakika nyinyi mnaleta mambo machafu sana, mambo ambayo hakuna mwanadamu yoyote ambaye aliwahi kuwatangulieni nyinyi katika kufanya machafu hayo tangu kuumbwa kwa ulimwengu huu. Hakika nyinyi mnaendeana kwa matamanio, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, mnafanya matamanio yenu wanaume kwa wanaume kinyume na wanawake, wakati wanawake Mwenyezi Mungu wapo aliyokuumbieni kwa ajili yenu. Kwa hakika nyinyi mmekuwa ni watu ambao mmefanya israfu iliyochupa mipaka. Mpenzi mtazamaji wa Jahazi TV Online, hadi kufikia hapa leo itakuwa ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi pendwa cha Quran Circle, kipindi ambacho kinarushwa kila siku ya Jumapili. Hivyo leo tutafikia hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuwafikisha wiki ijayo, tutakuja tena kuondokea katika aya hii ya 80 ili tuweze kuangalia nini kilichoendelea kuhusiana na hawa watu wa Nabii Lut. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize nasi katika watu wa Qur'an, hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na atujalie, atulipe malipo yaliyokuwa mazuri, atukubalie funga zetu na baki ya ibada zetu, atulipe kheri na ijalie amali yetu hii iwe ni yenye kurithiwa na vizazi baada ya vizazi, baada ya sisi kuondoka duniani hadi mwisho wa ulimwengu huu wa dunia. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jahazi TV.